Kutoa mimba.
Piga hapo.
Uzao mteule unapotea. Wa duniani watoe mimba na wa Mungu watoe mimba. Tunaelekea wapi? Damu zinazomwagika hizo ndio zinamleta Yesu mapema. Damu hizo za wachanga ndio zinamleta Yesu mapema. Zisizokuwa na hatia zinamwagika. Watu wanaona kwamba dhambi moja huleta dhambi nyingine. Nigonge nisigonge? Dhambi ya uzinzi inazaa dhambi ya uaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini unaona watu, dunia kama vile imeendelea sana. Watu wanatembea huko mijini ni shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Bora nyewe huku Rungwe mko pembeni. Ukienda kule katikati ya mji watu wanatembea kama alivyozaliwa. Kama alivyozaliwa anatembea, naona sio shida. Lakini wote huo ni uovu. Uovu umeendelea sana. Na hii dunia inaenda kuisha. Na hukumu ya Mungu inasogea. Ikukute umekufa, ikute uko hai. Maana Biblia yangu inaniambia wala siku ile ambapo Bwana atasimama katika kiti chake cha enzi, atakaa pale. Maana kila mtu atapita pale kutoa hesabu ya matendo yake, na yale matendo yako uliyofanya yote yatafuatana na wewe. Kama ulikuwa ni mlevi, siku itajulikana. Kama ulikuwa ni kahaba, siku itajulikana. Kama ulikuwa mzinzi, siku itajulikana. Kama ulikuwa ni mwizi, unaiba simu za watu kwenye madirisha, siku hiyo itajulikana. Utaona simu zimekufuata nyuma, utaona madaramu ya pombe yanakufuata nyuma, yanakusindikiza hukumuni. Utaona uliowaua, kama ulikuwa mchawi, utaona watu uliowaua wanakufuata nyuma, wanakusindikiza. Kama ulikuwa kahaba mzinzi, utaona makahaba yanakufuata nyuma, yanasema huyo wa kwetu mleteni huku kwa shetani aje apokee kipigo. Hebu jioni ya leo unanisikia sauti hii, hebu njoo kwa Yesu. Yesu ana huruma, Yesu anasamehe. Akikusamehe leo, anakusamehe kweli, hutahukumiwa, hutaingia hukumuni. Yesu anawaita kwa sauti ya